Neno la Mungu wapendwa linasema katika ile waraka wa Paul kwa Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, power of darkness, wazungu wanaita power of darkness, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi alimtoa mwanawe wa pekee ili sisi kwa imani ya kuamini ile kazi ya msalaba iliyofanyika, Bwana Yesu aliyoifanya, damu ya Bwana Yesu, kwa kuamini ile damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tutoke katika nguvu za giza twende katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wapendwa, inashangaza sana mtu aliyeokoka anateswa na nguvu za giza. Hapa ndipo wachungaji, manabii wa uongo, mitume wa uongo, hii ndio imekuwa biashara ya kanisa sasa hizi. Hii ndio imekuwa biashara ya kanisa wapendwa. Nabii Eliya siombei, bali nafundisha, nakupa maarifa ya kuweza kushinda hizi nguvu za giza. Mimi siombei, ndugu yangu, usichukue simu ukapiga naomba mimi na matatizo fulani. Chukua simu, tuma message nikuunganishe katika group la wanafunzi wa Nabii Eliya, nikufundishe nguvu za giza ni nini. Kwa nini unateswa na nguvu za giza wakati wewe umeshakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Wapendwa, ile Injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14 unasema tena injili ya ufalme itahubiriwa kote, hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Hakuna mtu ataingia katika ufalme wa Mungu. Hakuna mtu ataweza kupona chapa ya mpinga Kristo, wapendwa wana wa Mungu. Hakuna mtu atakayeweza kutawala na Bwana wetu Yesu Kristo hajaweza kushinda nguvu hizi za giza. Hauwezi kutawala Yesu atakapokuja ndani ya ufalme wake kama hujawa na mamlaka ya kuweza kuzishinda nguvu za giza. Kwa sababu sasa damu ya Yesu itakuwa inakusaidia nini? Umeokoka nini mpendwa wewe kama huwezi kupambana na nguvu za giza ukaziweza? Tulitegemea watu ambao hawajafanyika kuwa wana, watu ambao hawakubali damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ndio wasumbuliwe na nguvu za giza. Sio mwana wa Mungu kusumbuliwa na nguvu za giza. Kuna mtu anasema ananena kwa lugha na amejawa na Roho Mtakatifu, lakini anasumbuliwa na nguvu za giza. That is wrong. That is not Holy Spirit. Hiyo sio power. Huwezi kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ukasumbuliwa na nguvu za giza hata siku moja. Hiyo sio nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kitu kingine. Kwa hivyo ndugu zanguni, roho ya Eliya inakuja kutengeneza hili sasa swala la nguvu za giza. Wewe usitegemee kabisa mwana wa Mungu, usitegemee kabisa kutawala na Bwana wetu Yesu Kristo. Ujawa na mamlaka ndani yako ya kuweza kufight na hizi nguvu za giza, kwa sababu Mungu Baba alimtoa Bwana wetu Yesu Kristo, akafa akafufuka, damu yake ikaukomboa ili atuhamishe sisi kutoka katika nguvu za giza atupeleke katika ufalme na uzima wa milele. Sasa miaka 2000 leo watu wanateseka na vitu hivi. Sasa kabla Yesu ajaja, ndipo mtangulizi wake Nabii Eliya, the spirit of Elijah will restore all things. Yesu hawezi kuja kufundisha tena kuanza kukemea mapepo, hapana, bali wewe ukimsikiliza Nabii Eliya utapata maarifa ya kuweza kuzishinda nguvu za giza ili uhamishwe sasa kuingia katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja tena duniani kutawala kwa muda milele, kama kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 15 inavyotuelekeza. Wapendwa, labda nieleze kwa kifupi baadhi ya nguvu za giza ambazo zinazowasumbua watu mbalimbali, maisha ya watu wote duniani wanasumbuliwa na mambo haya 9 ambayo nimeyaorodhesha hapa. Mengine yote yanaingia humu. Haya ndiyo mambo yanayowasumbua wanadamu wote duniani. Unaomuona binadamu unayekutana naye barabarani anamtafuta Mungu kila siku, kama ni msikitini, kama ni kanisani, au ni popote, kama ni kwenye mizimu.
Kwa sababu wanasumbuliwa na haya mambo. Sasa watu wanasumbuliwa sana na magonjwa yasiyotibika, pressure, sukari, maradhi, ukimwi hayatibiki. Yani mtu kansa, yani haitibiki. Tuna mtu akishapata kansa, ukimwi, anabaki kuishi kwa matumaini akitegemea siku yoyote mimi safari yangu ya kifo itakuwa imefika. Ndoa kuvunjika, ndoa, watu wanaoana wapendwa, watu wanaoana kwa muda wa siku chache sana, miezi mmoja, mwaka mmoja, miwili, vurugu inatokea kubwa katika ndoa, ndoa zinavunjika. Mimba, wengine wapo katika ndoa kwa zaidi ya miaka 5, kwa zaidi ya miaka 10, kwa zaidi ya miaka 20, wapendwa, hakuna tunda la ndoa ambayo ni watoto, kwa sababu aidha mwanamke hawezi kushika mimba au nguvu za kiume za mwanaume zina matatizo. Haya yote ni maradhi na matatizo yanayotesa jamii, wanadamu wote duniani, uwe Mwafrika uwe mzungu, watu wanasumbuliwa na mambo haya. Lakini wapendwa, nguvu za giza ziko katika masuala ya ukichaa. Unakuta mtu ni kichaa, tahira, upungufu wa watu. Kuna watu wanaambia mtoto wangu mimi hata asomeje darasani hana akili. Wengine ni matahira kabisa, wengine ni kichaa mpaka anakuwa mtu mzima, hana lolote katika dunia hii ambalo amelifanya. Lakini huko uadui mkubwa sana katika familia tulizokuwa nazo wapendwa, familia tulizokuwa nazo, kaka, mjomba, shangazi, mama, baba, watoto, familia. Watu hawaelewani ndani ya ukoo kwa sababu mbalimbali za mirathi, kwa sababu mbalimbali za mambo ya imani, kwa sababu mbalimbali za vitu mbalimbali. Watu, kuna mtu aongei na ndugu zake, kuna mtu aongei na mama yake, kuna mtu aongei na baba yake, kuna mtu aongei na chochote. Nguvu za giza zimesambaratisha, zimetia uadui katika familia, watu ambao ni damu moja, watu ambao ni ukoo mmoja, hawaongei kwa sababu ya hivi vitu, kwa sababu ya kitu kinachoitwa nguvu za giza. Vifo visivyoeleweka, yani mtu anatoka hapo anapata ajali, mnasikia watu wamekufa. Mtu usiku anasikia amekabwa na kitu safari. Vifo visivyoeleweka viko vingi sana. Mara unasikia kuna misukule sijui nini nini. Kuna mtu ana pepo la zinaa, yani kuna mtu akipata hela ni wanawake au akipata hela ni wanaume. Yani leo ana mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu. Leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke huyu, kesho ana pepo la zinaa. Watu wanasema huyu mtu atakufa kwa ukimwi, kumbe sio yeye, iko nguvu ndani yake inayomdrive kwenda kufanya hivi. Pombe, madawa ya kulevya, bangi, unasema mtoto huyu ameharibika, sio yeye, iko force, iko nguvu inayomsumbua yule mtoto ambayo, au yule kijana au yule dada. Nyie mnamuona kama yeye hataki maisha, hapendi maisha mazuri, kumbe yale yote anayoyafanya. Kuna mtu kila akipata pesa ni baa, kila mshahara wake ni baa, hela mpaka iishe kwenye akaunti ndipo mtamuona anarudi nyumbani mapema. Hili pepo, yote haya ni mambo yanayosababishwa na nguvu za giza. Ufukara, kuna watu wameshika mamilioni, ameshika milioni 500, bilioni nzima, amekuwa tajiri, lakini saizi hana kitu. Wako watu wengi. Kuna mtu ana mshahara mzuri, lakini hata kachumba, hata kapikipiki ameshindwa hata kupata, hata kausafiri, hata kanyumba, hana chochote. Yaani unajiuliza huyu pesa anapeleka wapi? Anazidi kuwa fukara. Inawezekana ana mshahara na kazi nzuri kabisa, lakini hakuna chochote kinachoonekana katika maisha yake. Mwisho wa siku ni kifo. Ndugu zangu, hizi ndizo zinaitwa nguvu za giza. Tuko katika kipindi cha nyakati za mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo anakaribia kurudi kutawala dunia. Upendo wa Mungu ni kuileta roho ya Eliya iweze kutengeneza hili jambo. Watu waache kuibiwa na manabii wa uongo. Watu waache kuwanyenyekea na kuwaabudu manabii, wachungaji, waweka mikono watu. Watu waache kuabudu mashehe. Watu waache kuabudu waganga wa kienyeji. Watu waache kuabudu mizimu, kwa sababu nguvu pekee ya kuweza kupona haya mambo ni mtu aliyemjua mwanadamu aliyekufa na kufufuka, anayeitwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo inapokuwa ndani yako, Kristo, Christ in me, ukishafanyika kuwa mwana wa Mungu mpendwa, haya mambo hayawezi kukusumbua. Mtoto wa Mungu wa aina yoyote asumbuliwi na hivi vitu.
Sasa kinachosumbua ni nini sasa? Yaani haifai mtu ambaye ameshasema Yesu ndiyo Bwana kwenda kuombewa. Yaani kuna mtu ni mlokole kaishamaliza wachungaji, anasumbuliwa na hivi vitu. Wapendwa, mimi nimeitwa na Mungu, roho ya Eliya kakaa ndani yangu kwa ajili ya kuleta ukombozi wa maarifa. Kitabu kile cha Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ndiyo yanayokosekana katika akili za watu mpaka wanaenda kwenye matatizo, hatimaye kifo kinawakuta na mambo makubwa makubwa, kufilisika, kufa, maradhi ya muda, mtu anateseka na maradhi muda wote kwa sababu ya haya manguvu ya giza, ambayo hizi zote zinafanywa na kitu kimoja kinachoitwa uchawi. Ndugu zangu wapendwa, hii kitu ni hatari sana. Uchawi ndio unafanya hivi vitu vyote. Maana ziko aina tatu za uchawi. Kuna uchawi ambao watu wanatumia Qur'ani. Qur'ani kitabu cha Kiislamu. Kuna uchawi unatumika, kuna mtu anatumia Qur'ani kufanya mambo haya kuwaudhuru watu. Kuna mtu anatumia mizimu, mila na desturi, miti shamba. Anatumia miti, matungule, anafanya vitu hivi, alafu anaweza akakuharibia mambo yako yakaharibika kwa kutumia njia za uchawi, kwa kutumia mizimu, mila na desturi, kwa kutumia madawa ya kienyeji, akafanya vitu hivi. Uko uchawi ambao ni mpya kwa kutumia jina la Yesu. Yaani kuna mtu anatamka kwa jina la Yesu, anafanya hivi, kumbe ndani yake uko uchawi mkubwa umewekwa, umeambatanishwa na jina la Yesu. Alafu ana kanisa kubwa na pesa nyingi sana. Watu wanasema ana nguvu ya Mungu, kumbe ana nguvu za uchawi. Kwa hivyo uchawi uko wa aina tatu. Kama mtu asipotumia jina la Yesu kufanya uchawi, anaweza akatumia Qur'ani kufanya uchawi, au anaweza akatumia mitishamba, mambo ya mila na desturi, kutumia mizimu, alafu akaweza kula mikataba na mkuu wa giza Ibilisi, alafu akaweza akamdhuru mwanadamu yoyote au jamii, na haya mambo yakaweza kutokea. Lakini nawaambieni ndugu yangu, yule anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, anayeamini kwamba Kristo yuko ndani yangu, hawezi kusumbuliwa na vitu hivi. Kana Nabii Eliya, haya mambo utajifunza, utaweza kufanya mwenyewe, na hii Yesu Kristo atakapokuja utaweza kutawala naye. Karibuni tuingie sasa darasani, tuanze kuzichambua hizi nguvu za giza na namna ya kuweza kuepukana nazo hizi nguvu za giza.